Mpenzi,
Bi,
unafanya nini?
Nilikuwa naangalia picha tu. Inaonekana wewe na Kelvin ni marafiki wakubwa sana.
Ni kama ndugu. Unajua Kevin ndiye amefundisha kupiga picha.
Oh, kumbe.
Eh. Nilikuwa na mpenzi wangu chuo, sina mchongo wowote. Yeye ndiye aliniaminisha kwamba hii kazi inalipa. Alinifundisha mpaka nikajua. Namshukuru sana Kelvin.
Kwa sasa yuko wapi?
Kama alivyoamini tu, anafanya kazi kwenye lebo kubwa ya Vifinki na ni meneja wa Fami.
Oh, Fami? Kumbe ni mtu mkubwa hivyo?
Yeah. Anajua na watu mashuhuri wengi.
Kumbe nilikuwa sahihi. Kelvin ni mwanaume wa ndoto yangu. Kama nikidate naye ndoto zangu zitatimia kwa haraka sana.
Mpenzi.
Ben. Kwa hiyo anaishi wapi sasa? Maana sijawahi kumuona kabla.
Ah, kwa sasa anaishi Nairobi. Kuna msanii mwingine pia anafanya naye kazi. Ila mbona umeulizia sana kuhusu Kevin?
Hamna. Nahitaji kujua kila aliyokuwa karibu yako.
Oh. Kelvin hana shida yoyote. Ni mtu poa tu.
Sema ndugu yangu, sasa hivi ni nguvu anajitahidi.
Ya, ni kweli.
Alafu hivi ulishaajiriwaga kweli?
Sija kupataga ajira kabisa kaka.
Sasa unaishije kaka?
Kwa kupiga picha. Unakumbuka ile studio yetu ile?
Du, kitambo.
Ya, ndio nanilisha ile.
Hivi kwa mfano nikakutafutia kazi, utakuwa tayari kufanya?
Ile sio swala la kuniuliza kabisa ndugu yangu. Mimi nipo tayari hata sasa hivi hapa. Kutokea kazi mimi nipo tayari kufanya.
Najua nyinyi watu mliojiajiri hamchelewi kusema hailipi.
Ya, ni kweli. Ujue kazi nyingi za kuajiriwa zimewekwa kwa ajili ya kuwanyonya waajiriwa. Lakini kwa mimi hapa pale studio pale siko peke yangu pale, nipo na mwenzangu ambaye anaitwa Roger. Kwa hiyo kama mimi mfano kama nimepata kazi naenda kufanya kazi, Roger anapiga kazi pale studio. Mwisho wa siku hela zinapatikana.
Basi vizuri. Mimi kuna nafasi nadhani ipo, ngoja niifuatilia, nitakupa mrejesho, sitakushtua ndugu yangu.
Ah, nitashukuru sana kakaangu.
Usijali bwana Kizigo, wewe ndugu yangu ujue.
Nilikuwa nimeufunga moyo wangu, nikauacha upendo nyuma. Nilisema sitarudia tena, maumivu yalinifundisha kukaa mbali. Lakini nikakutana na macho yako, yakaniambia jaribu tena.
Halo?
Halo, mambo Shem?
Poa, niambie.
Safi. Samani, nilikuwa nakuuliza upo na Kizigo?
Ah, Kizigo? Hapana, sipo naye Shem.
Mm. Okay, bye.
Ah, Shem, vipi? Hii ndo namba yako? Eh. Haya basi poa.
Baby, baby, I miss you.
Uwe naye mchumba tu nataka kila saa. Je, ukinioa utataka kila muda?
Sasa unafutaje mpenzi wangu? Hmm? Hmm? Baby. Hmm? Nifanyie. Hmm?